Machache sana yaliyopewa jukumu hili la uzalishaji, na mwaka huu gereza hili letu hili la Songwe limekusudia kulima ekari 1000 za mahindi, na mpaka muda huu wamekusha lima ekari 950, lakini mpaka muda huu tunapoongea wamekwisha panda ekari 730 na mchakato wa upandaji unaendelea. Lakini pia wamelima mahindi yale ya umwagiliaji ekari 100 na wanategemea kuvuna gunia 1500 kwenye ekari 100. Lakini pia mwaka huu wamejipanga kuvuna gunia zaidi ya 15,000 kwa ajili pia kwenda kulisha magereza mengine. Mnaoona mbele yenu hapa ni miongoni pia mwa wafungwa waliofaidika na msamaha wa Mheshimiwa Rais ambao leo hii watatoka, lakini pia kazi yao kubwa waliokuwa wakiifanya ilikuwa pia ni uzalishaji wa kilimo kama ambavyo nimetoa taarifa yangu awali. Lakini watu hawa leo watatoka hapa, wako kama 87 sasa ambao wanatoka, na wengine nimeona wanapelekwa kule kwenye gereza la Rwanda kwa sababu hati zao ziko kule. Kikubwa tulichowaasa wenzetu hawa wanatoka kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tumesema jambo la kwanza wakaripoti wanapokwenda, wajiunganishe, wataripoti kwa wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya watawatambulisha kwa wakurugenzi. Tunataka kila mkoa na kila wilaya wanakotoka basi waweze kuungana ili waweze kunufaika kwa ile mikopo inayotolewa ya vijana, walemavu na akina mama, ili pia wenzetu hawa waweze kunufaika, wapate nini cha kufanya, waache udokozi, waache pia kuwa na tamaa kwenye mali zingine, wajue kabisa kwamba wamefundishwa namna ya kujituma kwenye mashamba, basi na wao wakatumia jitihada hizo, ama kwenda kulima au kwenda kufanya kitu kingine chochote kizuri zaidi. Kama tulivyoona pale Rwanda, watu pale wamepata mafunzo mbalimbali ya ushonaji pamoja na vitu vingine, ufundi seremala, wamepata hayo mafunzo. Kwa hiyo tunaamini kwamba watatoka wakiwa na taaluma fulani za kwenda kuzifanya huko mtaani. Kwa jambo la muhimu ambalo nalisisitiza ni kwamba lazima tuone namna gani tunawasaidia ili waweze kunufaika kwa mikopo ambayo pia Mheshimiwa Rais ametusisitiza tuendelee kuwapatia vijana, kina mama pamoja na hawa watu wenye ulemavu. Lakini zaidi tumewasihi kwamba sheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakuwa tayari kuendeleza kufanya yale mambo yote maovu yaliyowafanya wao kuwepo hapa leo. Kwa hiyo wamekiri kwamba hawatarudia tena, wamekiri kwamba wataendelea kumuomba Mungu wao, na wamekiri kwamba watakwenda kuwa mabalozi wazuri wa amani, na wamekiri kwamba watakwenda kuunganisha serikali na pamoja na jamii zingine zilizoko huko kwao. Sasa sisi tunawaombea kila laheri. Wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, wapo wa mkoa wa Mbeya, wapo wa mkoa wa Songwe, wapo wa mikoa Manyara, na wapo pia wa mikoa mingine mbalimbali, lakini wapo wa Ethiopia pia ambao wapo wengi pia kama mlivyoona kule Rwanda, na ambao leo hii wataondoka hapa watakwenda kukabidhiwa huko kwenye ofisi za uhamiaji. Basi ofisi za uhamiaji zitaendelea kufanya taratibu zingine kwa mujibu wa sheria cha kufanya, waache udokozi, waache pia kuwa na tamaa kwenye mali zingine, wajue kabisa kwamba wamefundishwa namna ya kujituma kwenye mashamba, basi na wao wakatumia jitihada hizo, ama kwenda kulima au kwenda kufanya kitu kingine chochote kizuri zaidi. Kama tulivyoona pale Rwanda, watu pale wamepata mafunzo mbalimbali ya ushonaji pamoja na vitu vingine, ufundi seremala, wamepata hayo mafunzo. Kwa hiyo tunaamini kwamba watatoka wakiwa na taaluma fulani za kwenda kuzifanya huko mtaani. Kwa jambo la muhimu ambalo nalisisitiza ni kwamba lazima tuone namna gani tunawasaidia ili waweze kunufaika kwa mikopo ambayo pia Mheshimiwa Rais ametusisitiza tuendelee kuwapatia vijana, kina mama pamoja na hawa watu wenye ulemavu. Lakini zaidi tumewasihi kwamba sheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakuwa tayari kuendeleza kufanya yale mambo yote maovu yaliyowafanya wao kuwepo hapa leo. Kwa hiyo wamekiri kwamba hawatarudia tena, wamekiri kwamba wataendelea kumuomba Mungu wao, na wamekiri kwamba watakwenda kuwa mabalozi wazuri wa amani, na wamekiri kwamba watakwenda kuunganisha serikali na pamoja na jamii zingine zilizoko huko kwao. Sasa sisi tunawaombea kila laheri. Wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, wapo wa mkoa wa Mbeya, wapo wa mkoa wa Songwe, wapo wa mikoa Manyara, na wapo pia wa mikoa mingine mbalimbali, lakini wapo wa Ethiopia pia ambao wapo wengi pia kama mlivyoona kule Rwanda, na ambao leo hii wataondoka hapa watakwenda kukabidhiwa huko kwenye ofisi za uhamiaji. Basi ofisi za uhamiaji zitaendelea kufanya taratibu zingine kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni za nchi yetu. Asanteni sana.
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu. Jina langu naitwa Ramadhani Shabani, nimetokea Singida. Nilipata tatizo la kesi ya kubaka eneo la Chunya, nimehukumiwa miaka 30 miaka ya 2000. Namshukuru Rais amenikumbuka, nimekaa jela miaka 19 na hivi leo napata msamaha. Nashukuru viongozi wote wa taifa hivyo.
Na nikitoka nje mimi nimejifunza kumpokea Yesu hapa gerezani. Na nashukuru ndugu yangu hapa na nifahamu, tumekaa wote hapa. Kwa hiyo kazi yangu kabisa hapa mimi nimemchagua kufanya kazi ya Yesu. Amina.
Vipi familia kwa familia yako?
Iko Singida.
Ehe, unapata mawasiliano nao kule?
Sijapata mawasiliano toka 97.
Mm.
Wito wako sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, mimi nitakuwa balozi wao kwamba watu wasifanye uhalifu, wakae kwa amani huko nyumbani. Kwani kilichonipata mimi ni fundisho kwa wenzangu ambao hawajafika hapa.
Okay. Chunya ulikuwa unafanya nini?
Chunya mimi nilikuwa nachimba tu madini, baadaye ndio nikapata hilo tatizo.
Haya, tuombe sasa.
Haya, tuombe.
Kwa majina yangu naitwa Obed Mbuza. Makosa yangu tuliua mwizi. Nimetumikia miaka 3 na miezi 6 gerezani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono Mheshimiwa Magufuli kwa kutuona wafungwa jinsi tunavyoteseka gerezani pamoja na shamba. Hata vile vile wale ndugu zangu ambao walikuwa na kesi za kubaka ambao wametumikia miaka 19 amewaona mwaka mzima ameweza kuwatolea. Tunashukuru. Sina mengi sana ya kuongea. Namshukuru mkuu wa gereza, namshukuru RPO jinsi walivyotulea hapa gerezani.
Mnaenda kufanya nini sasa uraiani baada ya kutolewa?
Baada ya kutolewa uraiani naenda kufanya biashara zangu.
Sasa miaka 3 ni mingi, ina maana umepotea kiuchumi, una mtaji, una nini, unaiomba nini serikali ikusaidie pengine katika hili?
Lazima nitulie kwanza, siwezi nikakurupuka kutaja kwamba nifanye nini kwanza. Lazima nifike nyumbani nikutane na ndugu afu nitulie kwanza ndio nianze biashara zangu.
Ulikuwa na familia?
Na familia ya watoto wawili.
Mm. Sawa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.